Huhali gani mpendwa mtazamaji wa Zamo TV, karibu katika Simulizi Funzo. Simulizi Funzo ya leo inakwenda kuhusu historia fupi ya Joseph Magufuli, na leo tunakwenda kusikiliza kuhusu alipozaliwa, elimu yake, kuhusu harakati za uongozi mpaka kifo na umauti kumkuta. Historia hii inakwenda kusimuliwa kwako na mimi Nyota la Mtaa. Daktari John Pombe Joseph Magufuli alizaliwa tarehe ya 29 mwezi Oktoba mwaka 1959 wilayani Chato mkoani Geita. Upande wa elimu alikuwa na shahada ya uzamili ya kemia mwaka 2006 mpaka mwaka 2009 kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pia miaka 1991 mpaka miaka 1994 alisoma shahada ya uzamili wa kemia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na baada ya Chuo Kikuu cha Salford nchini Uingereza, na miaka 1985 mpaka miaka 1988 alisoma shahada ya kwanza ya elimu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akichukua masomo ya kemia na hisabati. Kabla ya hapo tena Magufuli alisoma diploma katika chuo cha Mkwawa kilichopo Iringa akichukua masomo ya kemia na hisabati. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1981 mpaka mwaka 1982. Upande wa sekondari, Magufuli alipata elimu ya juu ya sekondari katika shule ya sekondari Mkwawa huko Iringa kipindi cha miaka ya 1979 mpaka 1981. Kabla ya hapo mwaka wa 1977 mpaka mwaka 1978 alisoma elimu ya sekondari katika shule ya Lake iliyopo mkoani Mwanza. Miaka 1975 mpaka mwaka 1977 alisoma shule ya msingi Katoke iliyopo Biharamulo mkoa wa Kagera. Hapo kati alikwenda Jeshi la Kujenga Taifa huko Arusha kwa mujibu wa sheria. Magufuli pia aliandika vitabu na majalada mbalimbali. Magufuli alipomaliza elimu yake ya ualimu katika chuo cha ualimu cha Mkwawa mwaka 1982 alianza kutumia taaluma yake ya kemia na hisabati kwa kufundisha shule ya sekondari Sengerema hadi mwaka 1983. Baada ya hapo akafanya kazi kama mkemia katika chama cha ushirika cha Nyanza huko Mwanza hadi mwaka 1995. Kisha akaanza safari ya siasa kwa kugombea ubunge mwaka 1995 huko Biharamulo Mashariki, kazi ambayo anaifanya hadi tarehe 1 Agosti mwaka 2015. Akiwa mbunge wa Biharamulo Mashariki huko Chato, amekuwa naibu waziri na waziri katika wizara mbalimbali. Tangu mwaka 2000 hadi 2005 alikuwa naibu waziri wa ujenzi mwaka 2005 mpaka mwaka 2008, waziri wa ardhi, nyumba, makazi na maendeleo mwaka 2008 mpaka mwaka 2010, waziri wa maendeleo na mifugo na samaki mwisho mwaka 2010, waziri wa ujenzi. Tarehe ya 22 Julai, Magufuli alichaguliwa kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi kama mgombea urais kwenye uchaguzi mkuu wa 2015. Alipongezwa na naibu katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa Asha Rose Migiro na balozi wa Marekani kwa Umoja wa mwaka 1900 na Afrika kwa Umoja wa Afrika Amina Salum Ali kwa kwenda kukiwakilisha chama. Japokuwa alikutana na changamoto kubwa kutoka kwa mgombea wa chama cha upinzani Edward Lowassa katika uchaguzi aliofanya 2015 tarehe ya 25 Oktoba. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza Magufuli ndiye mshindi kwa asilimia 58.
Mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan alitangazwa kuwa makamu wa rais na kuapishwa na Magufuli kulifanyika tarehe ya 5 Novemba 2015. Ndani ya mwezi mmoja tangu alipoingia madarakani, alianza kudhibiti matumizi mabaya ya fedha ndani ya serikali kwa kufuta baadhi ya sherehe zisizo na ulazima pamoja na kupambana kwa dhati na wakwepa kodi. Hivyo alifanikiwa kujenga imani kwa wananchi wengi wa Tanzania ambao kwa kiasi kikubwa walionyesha kuchoshwa na uongozi wa chama chake. Tarehe ya 10 mwezi Disemba mwaka 2015 alitangaza baraza la mawaziri likiwa na watu 34 katika nafasi ya waziri au naibu waziri, ndiye baraza lenye mawaziri wachache linganisha na uongozi uliopita. Ufanyaji wa kazi. Rais John Magufuli alisifika kwa ufanyaji hodari kama mtu asiyekubali umaskini unaosababishwa na watu hasa wafanyakazi wake. Ijapo matokeo ya kuchaguliwa kwake yalileta pingamizi kubwa, lakini kwanza alikuja kupendwa na watu wa taifa lake. Hata mataifa mengine yakimpenda kutokana na ufanyaji wake wa kazi, misimamo inayoleta maendeleo kama kuzuia sherehe za uhuru na kutaka siku hiyo watu wafanye usafi katika maeneo yao. Pia alikuwa mtu ambaye anapenda haki sawa kwa wote na kuchukia rushwa, ambapo amefaulu kuipunguza kwa kiasi fulani, pamoja na kutumbua na kuondoa wafanyakazi hewa na watumishi wasio na sifa. Hata hivyo, wengine wengi yakiwemo mataifa makubwa ya Ulaya na Marekani alihoji jinsi alivyokabili matatizo ya Zanzibar kuhusu kurudia uchaguzi wa tarehe 25 mwezi wa Oktoba 2015 uliofutwa bila sababu ya kueleweka. Pia jinsi serikali ilivyozidi kufinya uhuru wa vyama upinzani, kukutana na wananchi na uhuru wa vyombo vya habari kutoa taarifa muhimu. Lawama nyingine zilitokea nchini kwa jinsi alivyoshughulika na tetemeko la ardhi la mwaka 2016 kaskazini mwa nchi na uhaba wa mvua uliofanya wengi wazungumze hali ya njaa, kitu ambacho wengine hawakuikubali. Wakati huo huo, wengine walilalamika uchelewaji wa kuajiri waliomaliza chuo pamoja na uchache wa pesa katika mzunguko. Baadaye alielekeza nguvu zake na kupambana na madawa ya kulevya na ushoga, hatua nyingi tena iliyosifiwa na wengi, na kupinga dhulma ya kiuchumi kutoka kwa kampuni zilizochimba dhahabu kwa wingi na kusomba makontena makinikia, zikilingiza taifa hasara ya shilingi trilioni nyingi. Mnamo Oktoba 2019, Rais John Pombe Joseph Magufuli alifanikiwa kuhamia Dodoma, jiji lililoteuliwa tangu zamani kuwa makao makuu ya nchi. Kifo. Kadri ya taarifa rasmi, John Pombe Joseph Magufuli alifariki tarehe ya 17 Mei mwaka 2021 saa 12 jioni katika hospitali ya Mzena ya jijini Dar es Salaam. Magufuli hakuonekana hadharani tangu tarehe ya 27 Februari mwaka 2021. Kisha uvumi ulienea kuwa yeye ni mgonjwa. Tarehe ya 10 Machi, gazeti la Nation la nchini Kenya lilitoa taarifa kwamba kiongozi Mwafrika ambaye hakuonekana wiki mbili amepokelewa katika hospitali fulani mjini Nairobi akiwa na COVID-19. Wengi walihisi kiongozi aliyetajwa ni Magufuli. Usiku wa tarehe 17 Machi 2021, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan alitangaza kuwa Magufuli alifariki dunia mnamo saa 12 jioni kwenye hospitali ya Emilio Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa anatibiwa. Hakueleza ugonjwa uliosababisha kifo, lakini alisema Marehemu aliwahi kuwa na matatizo ya moyo kwa miaka 10. Alitangaza kipindi cha siku 14 cha maombolezo ya kitaifa. Mbali na kutaja matatizo ya moyo ya marehemu, uvumi kuhusu COVID-19 kama sababu halisi ya kifo hicho uliendelea. Mwili wa marehemu ulipelekwa uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam tarehe 20 mwezi Machi mwaka 2021. Idadi kubwa ya watazamaji ilisababisha msongamano ambao watu 45 pia walipoteza maisha. Magufuli alizikwa nyumbani kwao Chato alikokuwa amewekeza pesa nyingi za umma tarehe 26 ya mwezi Machi mwaka 2021. Nahisi umeweza kusikia vizuri historia ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye sasa hatupo naye, ni marehemu toka mwaka 2021. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Simulizi Funzo, na Simulizi Funzo ya leo imeletwa kwako na mimi Nyota la Mtaa. Asante kwa usikilizaji mwema, asante kwa utazamaji mwema. Uwe na siku njema ya heri na ya baraka. Hii ni Zamo TV na sisi ni washindi.